Habari za wakati huu mtazamaji wa The Chanzo. Leo hii ni Jumatano ya Mei 28 mwaka 2025. Karibu kwenye mfululizo wa vipindi, makala, habari na uchambuzi mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya. Leo hii tupo kitofauti kidogo, ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya, lakini kwa siku hii ya leo tumeamua kurudia tena. Na hapa ambapo unatuona tupo mtazamaji, ni eneo la Msasani kwenye soko la samaki Msasani. Tumekuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kuzungumza na wananchi, kujadiliana na wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na maisha yetu ya kila siku, lakini pia na taifa zima kwa ujumla. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hali za kiuchumi za wananchi, mwenendo wa nchi yetu kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na masuala mbalimbali ambayo yataibuka kutokana na mazungumzo haya. Ni mazungumzo ya kawaida ambayo yatahusisha wananchi, lakini pia na mimi mwongozaji wako, ambapo kila mwananchi atakuwa huru kutoa maoni na kutoa mtazamo wake wa kile ambacho anakifikiri. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na mimi ambaye nakukaribisha naitwa Lukelo Francis, ndio nitakuongezea mjadala huu, lakini pia nyuma ya kamera ninaye mpiga picha wangu Joseph Kirati. Kwa hiyo mtazamaji wa The Chanzo, nikukaribishe kufuatilia mahojiano haya na mazungumzo haya. Karibuni sana kwanza wananchi, lakini pia wadau ambao mko nami hapa, niwakaribisheni sana na muwe huru kuzungumza na kuelezea kitu chochote ambacho mtakuwa mnajisikia. Na labda kwa kuanza, labda nafahamu kwamba serikali imekuwa ikisema kwamba hali ya uchumi imekuwa ikiimarika kadri jinsi ambavyo miaka inazidi kwenda. Na ningependa kufahamu kutoka kwenu nyie, labda wananchi, labda mnatathmini vipi hali ya maisha huku mtaani katika mazingira haya ambayo serikali inasema uchumi umekuwa ukiimarika. Nyie huku mtaani hali ya maisha mnaitathmini vipi? Labda kwa kwanza ningeanza na hilo.
Asante.
Unaweza kuanza kujitambulisha, labda unaitwa nani, labda na unafanya nini hapa?
Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Ndumbo, ni mfanyabiashara wa samaki, soko la samaki Msasani. Yeah. Kwa mada ulioileta kwamba wananchi maisha yetu yakoje? Wananchi maisha yetu kwa sisi tuliokuwepo ndani ya soko la samaki ni magumu, kwa sababu tunakuja hapa sokoni tunakuja kuhangaika, lakini tukirudi kipato kifanane na kile ambacho tunachotegemea kuja hapa ili tukipate na tukirudishe nyumbani, inakuwa vitu tofauti. Hususan kama kipindi hichi ambapo kuna vuguvugu la kampeni kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu viongozi ambao tunawategemea waje soko la samaki wengi wako juu kabisa kwenye harakati za kufanya mambo yao ya kiuchaguzi, na maana kidogo kama tuko chini kidogo kiuchumi. Yeah.
Sawa. Yeah, labda karibu pia hapa utupe tathmini yako, vipi unaionaje hali ya maisha huku mtaani inaendaje?
Mtaani kama hivyo, mtaani kama micha ya kuongezea kama alivyosema kaka hapo, kidogo hali mbaya kidogo. Lakini pia kitu kingine kwenye upande wa siasa, unajua ukiongelea siasa, hasa inapofika wakati wa siasa kidogo uchumi unakuwa chini. Kuna baadhi ya viongozi wetu wanakuwa kidogo wanatumia nguvu kubwa sana kwenye upande wa pesa kuzimwaga mtaani kuliko kuangalia kesho wanaongoza nini. Umeona? Sasa na uchumi pia sisi tunategemeana. Umeona? Tunategemeana, sisi tunawategemea wafanyabiashara, wafanyabiashara pia sisi wanaweza kawa wanatutegemea kiasi chetu. Sasa wao wanapokuwa wanatumia nguvu kubwa kumwaga hela kisiasa, uongozi unakuwa kidogo, baadaye akishapata anakuwa anawasahau. Umeona? Au anatusahau. Lakini si viongozi wetu kama wanakuwa wanasimama imara kabisa, ni kujipambania wenyewe kama wenyewe, yani ukiachana na pesa, ili tupate uongozi bora inakuwa vizuri zaidi yani. Aha. Kwa hiyo si viongozi wetu tulikuwa tunaona bora wapambane kwa wao wenyewe kujikubali, na pia sisi tunavyowakubali, yani tunavyozidi kuwaona watu wanafight vipi kutengeneza miundombinu, umeona, ili nchi yetu isonge mbele. Umeona? Lakini leo hii wakiwa wanatumia tu masuala ya pesa pesa, wananchi kama unavyotujua wa hali ya chini, sisi tutakuwa tuna sapoti kupitia pesa zake.
Lakini sasa baadaye tunavyonyanyaswa ndo tunazidi kulalamika mtaani, au tunateswa, tunateswa, kumbe madhara tuliyatengeneza tangia mwanzo. Umeona? Kwa hiyo wananchi, viongozi, tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tuzidi kusonga mbele. Ni hayo tu.
Ya, nashukuru sana. Wazungumzaji wawili waliopita wanasema kwamba hali ya maisha mtaani si nzuri, ni ngumu kwa kifupi. Labda ningependa kusikia kwa mtu mwingine, labda atueleze labda ni ngumu kiasi gani na kwenye mazingira yapi, ni kwamba pesa hazipatikani au labda wateja mtaani pia wamekuwa ni wachache hawapatikani. Mazingira gani ambayo ugumu unapatikana? Ungeweza kutueleza labda kama kwa mtu anaweza kutueleza.
Mimi naona ni wazi kwamba siwezi kukinzana na serikali iliyopo madarakani kusema kwamba tayari uchumi haujaimarika. Mimi nasadiki kwamba ni kweli kabisa serikali iliyopo madarakani uchumi umeimarika na unakuwa. Kwa sababu mimi ni mvuvi. Ikiwa kwamba mimi tayari ni mvuvi, mimi na shughuli zangu ni kuongeza tu juhudi ya kwenda wapi? Kwenda baharini kwenye shughuli zangu. Hivyo basi, na ukiangalia serikali ni wazi kwamba uchumi unakuwa, kwa sababu miradi ya serikali mikoa yote Tanzania nzima, kona zote nne za Tanzania, tayari serikali inaendesha miradi mbalimbali. Unaona bwana? Kwa hiyo siwezi ukinzana na serikali kwamba tayari uchumi upo chini. Ni wazi kwamba uchumi unakuwa.
Lakini maisha yako unaona vipi? Maisha
Maisha yangu mimi yako vizuri kwa sababu mimi kazi yangu ni mvuvi. Na ikiwa kwamba tayari mimi ni mvuvi, jambo la msingi ni mimi niongeze juhudi ya kwenda baharini, kwenda kutafuta kipato ninachokihitaji mimi ili niweze kujikimu kimaisha. Na endapo tayari kama nitakuwa nafanya biashara, kile kidogo nitakachokipata tayari niweze kukitunza, ikiwa kwamba nitauza karanga, nitauza maandazi, nitauza kahawa, basi ni wazi kwamba tayari mimi maisha yangu yataboreka pindi nitakapofanya hivyo. Na usipoithamini shilingi 10,000 leo, huwezi kuithamini shilingi 100,000 kesho.
ya, nashukuru sana. Labda hujitambulisha, unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Mwanayumba Shabani Fabarushe.
Okay, sawa. Nashukuru sana pia kwa maoni yako na mtazamo wako. Ningependa pia tusikie kitu kimoja. Nafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pia wazungumzaji waliopita wamegusia gusia masuala ya uchaguzi nini na nini. Labda ningependa kufahamu kutoka kwenu, labda kwenye mwaka huu mtakwenda kupiga kura?
Kupiga kura ni jambo muhimu sana kwa kila mwananchi ambaye yupo katika nchi ya Tanzania. Ni wajibu wetu, kwa sababu huwezi ukakosa kupiga kura alafu baadaye unakaa unasema uongozi mbovu. Hapo kidogo itakuwa na upungufu wa akili. Lakini ukienda kupiga kura ndo unachagua kiongozi wako sahihi ambao unaona sahihi ndo ambaye atakusimamia yani.
Vipi, unaona vipi mwamko wa Tanzania kwa ujumla? Watakwenda kujitokeza au wengi watasusia? Manake hali inaonyesha kwamba kiwango cha watu ambao wamekuwa wakijitokeza kwenda kupiga kura kimekuwa sio kikubwa sana. Kwa hiyo vipi, unaona Watanzania mwamko uko vipi? Watakwenda au wengi watasusia?
Mi naona wataenda na baadhi ya wengine pia hawatokwenda. Sababu ya kutokwenda kubwa, kwa sababu si mfumo wetu wa nchi yetu inaongozwa tuseme kwa vyama vingi, lakini katika vyama vingi hivyo ambavyo tunaviongelea kuna sana kikubwa ya CCM na Ukawa au Chadema. Sasa ishi kubwa hapo inakuja kwenye viongozi baadhi ya, kama kwa mfano nikiongelea kama Chadema, labda Chadema ni chama ambacho watu wanaweza wakawa nao wanakuwa yani wanajumuika wengi kwenye kukisapoti, lakini unakuta kwenye upande wa kura kama hivi ukiwa unakaribia unakuta mara kiongozi yupo kaenda nini, kaenda CCM, mara kiongozi huyu yupo CCM.
Kwa hiyo kidogo inawakatisha wananchi tamaa, lakini kama yani kiufupi wanakuwa kama wapo kwenye msimamo. Kwa hiyo wale ambao yani CCM inaamini wengi watajitokeza, umeona, na sio CCM tu, Chadema baadhi watasapoti, lakini sio wengi. Lakini sema watu watajitokeza.
Ya, na nashukuru sana kwa mtazamo wako.
Sawa.
Lakini pia ningependa kufahamu kwa brother pale, vipi utakwenda kupiga kura?
Kura mimi nitaenda kupiga.
Nini ambacho kitakusukuma ukapiga kura?
Yaani sukuma ni kuchagua kiongozi ambaye mimi natamani aniongoze.
Okay.
Ndio.
Na ni kiongozi wa aina gani ambaye utamchagua wewe?
Kwanza namwangalia yani tuseme tabia yake na mfumo wake wa uongozaji, nidhamu yake, pia na utendaji wake wa kazi.
Okay. Okay.
Na ambavyo vinanishawishi mimi kumchagua.
Kuna sera ambazo wewe utazipa kipaumbele labda ambazo akikwambia zitakushawishi?
Baadhi atazoniambia nitazifikiria na nitaziangalia kama kweli zina ukweli ndani yake au vipi.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa. Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana. Labda pia ningependa kuzungumza na brother hapa pia kwenye mtazamo wako kwenye swala la kupiga kura.
Naam.
Vipi? Utakwenda kupiga kura kushiriki uchaguzi?
Asante. Nitaenda kupiga kura. Ndio, nitaenda kupiga kura, lakini mpaka sasa hivi wananchi tulio wengi tumewekwa njia panda. Njia panda kivipi? Ukisikiliza hivi vyama vikubwa vya siasa ambavyo ndio vimeshika tamati kwenye nchi yetu, cha kwanza CCM, inachofuata Chadema. Hao wanaongea kauli mbili tofauti, sio kwamba wote wanaongea kauli moja. Ukiangalia Chadema wanasema no reform no election. Ukienda kwa CCM wanasema tutaenda kwenye uchaguzi. Sasa hapa kila mtu anagombania kitu chake, na maana bado sisi wametuweka wananchi njia panda. Hapa ukiwauliza wengi wanasema tutaenda kupiga kura, kwa sababu wengi hawafuatilii siasa inaendaje. Lakini wanaofuatilia siasa wanaona vuguvugu lilivyo sasa hivi nchi yetu. Vuguvugu ni kubwa sana. Ukiangalia Chadema wamemkamata, wameshtaki, wamemkamata, wamempa kesi Tundu Lissu, kesi ya uhaini ambayo mpaka sasa hivi haijulikani inaendeshwaje, na bado upelelezi kesi ya ile ya hujumu ya nini inaitwaje ile kesi za kuchapisha taarifa za uongo na uhaini. Ukiangalia kwenye mitandao vyote vilivyoongelewa, wewe mwenyewe mwananchi wa kawaida unaviona, unasema kabisa pale kuna mpango unaendeshwa. Ina maana wananchi wengi bado hatuna imani na vyombo vya kupigia kura. Ukiangalia kama NEC nao, hawa NEC ambao wanaongoza taasisi ambayo ya upigaji kura, na wao ukiangalia nako hakujakaa vizuri kabisa pale, na viongozi wengi ukiangalia kama Mheshimiwa Mzee Jaji Warioba amezungumza kabisa kwamba bwana, nendeni mkarekebishe hizi mifumo hii ikae sawa ili wananchi wapige kura kwa yule wanayemuona. Lakini sasa hivi mfumo wa sasa ukipiga kura, wewe unaweza kusema mimi naenda kupiga kura, lakini unayempigia sio yule ambaye wewe unaenda kumpigia kura. Yeah.
Nashukuru sana pia kwa mtazamo wako. Labda pia ningependa kuzungumza na brother pia pale. Utupe mtazamo wako, utakwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Yeah.
Mimi nitakwenda kupiga kura.
Nini ambacho kitakusababisha ukapiga kura?
Nitakwenda kupiga kura kwa sababu na nitamchagua kiongozi ambaye nina imani naye anaweza kanisaidia katika mchakato wa maisha.
Na vitu gani ambavyo unapenda kiongozi wako utamchagua kiongozi wa aina gani?
Mimi napenda kumchagua kiongozi ambaye mkweli na mwajibikaji, kwa sababu viongozi wengi wa siasa ni waongo, wamepita wengi sana, wanakuja hapa kwenye kampeni wanatudanganya, wanasema kwamba wanasikiliza matatizo ambayo tuko nayo maeneo yetu na tunaeleza matatizo yetu. Kimfano kama hapa wanaweza wakaja hapa viongozi eneo la soko, tukawaeleza kuhusu matatizo yetu, biashara zetu jinsi tunavyoziendesha, na wakasema msiwe na wasi, mimi mkinichagua nitatekeleza hili jambo. Lakini akishachaguliwa tu basi yeye anaishia kama bungeni au kama diwani basi, lakini atekelezi kile ambacho tunakihitaji.
Sawa. Nashukuru sana pia kwa maoni yako na mtazamo wako. Labda kwa kuendelea, labda tungependa tuhamie kwenye swala lingine. Nafahamu kwamba Rais Samia ndo rais ambaye yuko madarakani wakati huu, na kwenye uchaguzi huu pia ameshatangaza kwamba atakwenda kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Ningependa kufahamu kutoka kwenu nyie kama wananchi, labda mnadhani Ni mambo gani ambayo yatambeba Rais Samia ashinde tena kwenye uchaguzi wa mwaka huu, na ni mambo gani ambayo mnadhani labda yatamwangusha Rais Samia kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Kwa ningependa kusikia kwenye pande hizo mbili, kwa sababu tayari Rais Samia anakwenda kugombea uchaguzi kupitia CCM na hivi sasa yuko madarakani. Kwa ni mambo gani ambayo yatambeba, lakini pia ni mambo gani ambayo nyinyi wananchi mnadhani yatamwangusha Rais Samia kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Kwa labda ningependa kuanza na brother pale.
Mambo yatakayombeba ni wazi kwamba kwanza kadumisha amani na utulivu ndani ya Tanzania.
Okay.
Vile vile tayari ukiangalia upande wa elimu, kaboresha vizuri upande wa elimu, upande wa nishati, wizara ya kilimo. Kwa ni vitu ambavyo tayari vitakavyombeba. Sina shaka kwa hilo.
Okay. Na vitu gani ambavyo unadhani labda vitamwangusha?
Vitu vitakavyomwangusha, kwa mimi sioni kitakachomwangusha.
Yeah. Okay. Sawa, nashukuru pia kwa maoni na okay, sawa.
Mimi naona yuko vizuri tu. Ndio.
Nashukuru pia kwa mtazamo huo. Labda pia kama brother unaweza kutusaidia maoni kwenye hili, labda una Rais Samia anakwenda kugombea kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Unadhani ni mambo gani pia yatambeba labda, au kuna kitu ambacho kitamwangusha kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Unaweza kujitambulisha labda unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Saidi Asmani.
Okay.
Kama alivyoongea blaza wangu hapo, maana yake ni kwamba kitachomwangusha yeye ni hamna, ila kiufupi zaidi wananchi wanalalamika, kuna vitu wanalalamika ambavyo vitu vidogo vidogo ambavyo yeye anaweza kavirekebisha na vikakaa sawa, kwamba wanasema hali sio mzuri tangu ameingia yeye madarakani, kuna vitu kaviweka sawa, lakini kuna vitu bado havijakaa sawa, kwa sababu watu wa hali ya chini wanazidi kudidimia, kwa sababu inakuwa steady. Hata ile 200 sasa hivi waliokuwa wanaipata zamani inakuwa ngumu kupatikanika, lakini watu wenye uwezo wao bado wanaendelea kutoa majumba yenye gharama na wananunua sehemu zingine ambazo kiasi kwamba zamani palikuwa hapanunuliki, gharama zake ni ndefu, lakini sasa hivi watu wanajiachia tu, wananunua wanajenga. Haya, watu wa hali ya chini kama sisi madereva bajaji, mimi dereva bajaji, lakini unaweza kukuta kwamba kutwa mzima naweza nikaendesha bajaji sijapata hata shilingi 40,000, shilingi 30,000 sipati. Sana sana siwezi kashangaa sana kwa sababu mitandao hii, mitandao walioingiza ingiza ajabu ajabu, mikataba ya ajabu ajabu hii ndio imetuangusha sisi wa hali ya chini. Kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kakaa chooni akasubiria mtandao ukamuita, yani akapewa abiria wa mtandao. Sasa ni kwamba anashindwa kujituma, tofauti na vile tulikuwa tunajituma zamani, kwamba unaweza ukalandalanda unakutana na wazungu barabarani unawabeba, lakini sasa hivi huwezi kumkuta mzungu barabarani. Kila mzungu lazima ashike simu yake anaangalia mitandao, kwa hiyo kazi yake ni kuita mitandao. Sasa sisi bado tunateseka, watu ambao hatuna mitandao tunateseka kutokana na nini? Hivyo vitu vingine vya ajabu ajabu walivyoviingiza ingiza vile inatupa shida sisi. Kwa hiyo hilo tu arekebishe ili mambo yarudi kama zamani. Kuna vitu vingine vya kuenda kuingia mkataba ambavyo kiasi kwamba unaangalia wananchi wako, lakini sisi tunateseka, wananchi wa hali ya chini tunateseka. Sasa kwa nini tuteseke wakati na nchi ya kwetu hii? Na sisi tunamtegemea yeye. Sasa yeye kama akidrei, sisi tutafanyaje? Ndio maana wengi wanarudi kwenye uzuizi wa udokozi dokozi. Hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo swala aliangalie kama analisikia kwa makini, yani aliangalie hilo swala kwa sababu atafanya vibaka warudi kama zamani, kwa sababu mtu hatakubali, ana familia, kila kilandalanda haelewi. Haya, mzungu anatembea na pochi yake, mtu atapita nalo, atafanyaje sasa? Lakini yote inabidi yeye aangalie, na sisi tunamwangalia yeye. Mimi sina lingine la kuongeza zaidi ya hilo. Mama atuangalie sisi wa hali ya chini.
Sawa, nashukuru sana. Labda ungependa mpe mic brother hapa. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini. Kwa mfano, kuna madai ya swala ya utekaji. Nakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa na kelele nyingi kuhusiana na masuala ya bandari. Ni mambo ambayo kusema kweli yamekuwa yana kelele nyingi sana mitandaoni, lakini pia mitaani. Unadhani haya mambo pia yatampa kikwazo Rais Samia kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Asante mtangazaji. Kama ni swala la utekaji ambayo ni nchi yetu imeingia kwenye doa kubwa sana kwenye swala la utekaji. Ukiangalia swala la utekaji toka lilipoanzia hakuna hata mtuhumiwa mmoja ambaye ametuhumiwa kwamba huyu ndo mtekaji ambaye amepelekwa mahakamani au la akastresi yoyote au kumzania tu kwamba huyu ndo mtekaji, hakuna. Tumeangalia kesi ya Mzee Kibao pale, ameshushwa kwenye gari, Amepelekwa, ameuawa. Juzi juzi hapa Mdude Nyagali amefuata kwenye gari nyumba yake, ametekwa, ameburuzwa. Kwa sababu nchi, ukisikia nchi ni mwananchi. Mwananchi akiishi kwa hofu, hiyo nchi haitakaa kwa amani. Hatutakaa kwa amani, kwa sababu mimi leo nikitaka kuzungumza kwenye chombo cha habari, nikimgusa rais tu hapa, ninapogusa rais kumsema vibaya au kumwambia bwana hicho kitu kilichotokea sicho, mimi nitakuwa kwenye hatiani na kufuatiliwa, kwa sababu nishajua tayari mimi nikizungumza hichi tu maisha yangu hayako salama. Sasa ukiona mwananchi inakuja kamera na ikimbia, si kwamba wengi hapa wataki kuhojiwa, wana mambo mengi ya kuzungumza, pengine kukosoa, pengine kuweka mambo mazuri vizuri kabisa, lakini akiangalia tu kamera anajua kabisa mimi nitachozungumza pale, usalama wa taifa unaniona, jeshi la polisi unaniona, muda wowote naweza nikatekwa nikapotea kwenye hii nchi. Na kingine, neki kwa Mheshimiwa Rais kwa upande wake, kwa chama chake kule kashapita yeye peke yake bila kupingwa, kwa sababu hakuna mjadala, hakuna mwingine anayemweza yule rais. Ina maana hata kama huko neki huko nake, hata kama tukienda kwenye huu uchaguzi bila kubadilisha mifumo, Rais Samia kashapita. Toka alipopita kwenye kule neki ya CCM, akija huku kwenye ground huku kwenye sanduku la kura, rais kashapita, kwa sababu vyombo vyote vinasimamia uchaguzi ni vya kwake yeye, ndo anamteua nani amuweke pale akasimamia uchaguzi. Ina maana swala hilo ni gumu kweli kwa mwanachama chama chochote kupita, kwa sababu ukiangalia tu mtiririko wa mifumo yote mpaka chini inambeba Rais Samia. Ina maana hilo swala si kwamba eti Rais Samia hatapita au atapita. Mimi kwangu hiyo kwangu ishapita tiki. Kwa mifumo hii Rais Samia kashapita kuwa rais. Na kauli na nukuu juzi alikuwa na kikao. Alisema kabisa mimi nitapokuwa rais mpaka na 2030. Ina maana mwenyewe anajihakikisha kwamba mimi tayari nishakuwa rais. Ina maana sisi wananchi tunaenda kwenye sanduku la kura kwenda kupiga tu saini kwamba yeye rais, lakini rais tayari Samia ashapita kuwa rais kutokana na mifumo iliyokuwepo ya kiuchaguzi haiko salama kwa vyama pinzani. Chochote kile, iwe ACT iwe nani, kwa mifumo ile hatutaenda kupata mbadala wa CCM. Hiyo kati inabidi tufanye jambo la kubadilisha mifumo ya uchaguzi ili uchaguzi ukae. Viongozi wengi sana wa nchi, tuna viongozi wazuri sana wanajua kuisimamia na kuizungumza hii mifumo jinsi ilivyo, wanasheria wanazungumza hii mifumo, lakini hawa wanufaika na hii mifumo hawataki kubadilisha kwa sababu wanajua wao ndo wanufaika, na ukitaka kuikosoa ndio hiyo tekateka inakuja kiongozi. Asante.
Sawa, nashukuru sana. Labda pia brother pale ungetupa maoni yako pia, vipi? Unadhani mambo gani ambayo atambeba Rais Samia, lakini pia mambo gani ambayo atamwangusha kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Karibu.
Naweza kusema kwa ni pamoja hii bandari pia anachangia kusababisha uchaguzi wake kwa na upungufu, kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi sana ya wananchi kwenye bandari ni jambo ambalo asilimia nyingi hawajalikubalia sana. Kwa hiyo nini ilitokea tu kwa sababu haina jinsi, lakini asilimia ya watu wengi hawajapenda. Ndio.
Na yatambeba pengine labda kuna vitu ambavyo vizuri amevifanya wananchi wamependa, vitambeba, watampa kura aendelee kuwa rais.
Kuna baadhi ya vitu kama kwenye michezo nini
Yeah. Goli la mama. Okay.
Kwa hiyo kwa baadhi ya michezo kwa sisi wananchi ambao tunashabikia timu kidogo itatushawishi kufanya hivyo.
Okay.
Ndio.
Yeah, labda pengine kuna miundombinu, labda pengine amefanya madaraja, barabara za mitaani huku mambo yanaenda vizuri, pengine hao pia anaweza kambeba.
Ndio. Ya kusema kweli mimi hivyo vitu sifuatiliagi sana, lakini ndio hivyo.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa, nashukuru sana pia. Ah, karibu.
Niongeze kidogo tu kwenye
Yeah, karibu, endelea. Unaweza kuongeza tu, ni wakati wako ongeza.
lakini kuhusu, narudia tena kuhusu mambo ya uwanja, maana yake ni kwamba hili jambo la uwanja wa Taifa, mara nyingi sana ule uwanja ni uwanja mkubwa sana,
Yeah. Yeah. Eh. Yeah.
lakini unavyokuwa uwanja mkubwa, maana yake ni kwamba kila mtu anautegemea ule uwanja. Ili nadhani kwamba nalirudia tena, endapo ndio mimi sio mhusika wa uwanja huo, sijui gharama yake, sijui jinsi ulivyotengenezwa, lakini ni kwamba napenda mpira sana, napenda michezo.
Yeah.
Na kama napenda mchezo, lile jambo ambalo kiasi kwamba halifai lazima tuliweke wazi.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Ule uwanja ni mkubwa sana, uwanja wa Taifa naongelea. Uwanja wa Taifa mara nyingi sana watu wanapiga hela. Haiwezekani uwanja ukaja kuchezewa mechi moja Siku ya pili kinyesha mvua, uwanja mbovu. Na uwanja ule tunauona mpaka kwenye TV tunavyouangalia kunakuwa na matuta matuta ambaye kiasi kwamba unaweza ukapanda viazi vikaota. Sasa je, hapa tunaangalia kwenye TV waliokuwa pale uwanjani, ule uwanja wanavyouangalia unakuwa kwaje? Kiufupi zaidi, ule uwanja watengeneze. Mama sio kama anatoa pesa sababu ya magoli. Yale ni magoli tu. Angalia uwanja wake unakwenda vipi. Yaani atafute sifa ya kusema kwamba hata kama akitoka madarakani ajue kwamba nimefanya kitu fulani na yeye kiwe kama kumbukumbu, kama alivyokuwa rais marehemu. Katengeneza daraja lile pale lile. Sasa tunamkumbuka. Sasa na yeye inabidi atengeneze miundombinu ili akumbukwe baadaye kwamba mama huyu. Mama huyu. Lakini mama atoke afu uwanja wenyewe ndo kama vile. Aboreshe uwanja ule watu ujulikane. Sasa uwanja unazidiana uwanja wa Zanzibar. Angalia unazidiana uwanja wa Azamu. Wakati ule ndio uwanja wa taifa. Inakuwa kweli anatuangusha. Kutoa milioni 30, milioni kumpa mchezaji sababu eti amefunga goli, sisi hilo hatufagiliagi. Yani kiufupi hatufagiliagi. Tunachofagilia sisi vitu vionekane. Tengeneza uwanja hata kama maji yakinyesha, mvua ikinyesha, yani paonekane pako flat. Lakini sasa wachezaji wanapata shida, wanacheza mpira, wanabutua maji, mpira uendi mbali. Hilo ndugu mtangazaji, tunasema kwamba hatufagilii. Hizo pesa zinazotupwa huko bora hawa anawapa hata viwete humo barabarani humo, utakuwa anatoa sifa. Kuliko kuzitupa hela kwenye magoli. Kweli ndio huo.
Ya, nashukuru sana kwa maoni yako na mtazamo wako. Ya, labda tungependa kuhamia tu kwenye swala lingine, tujadili pia swala lingine. Ni kuhusiana na siasa za upinzani, vyama vya upinzani. Hapa nawazungumzia Chadema, ACT Wazalendo. Labda mnazionaje siasa zao? Zinakwendaje hizi siasa zao? Mnazitathmini vipi siasa za vyama vya upinzani? Karibu.
Asante. Vyama upinzani, kuna vyama vingine vimesimama kwenye misimamo yao na kuna vyama vingine havijasimama kwenye misimamo yao. Vyama ambavyo vimesimama kwenye misimamo yao mpaka sasa naweza nikasema ni vyama viwili tu vya upinzani, ACT Wazalendo na Chadema. Lakini hao vyama vyote vilivyokuwepo hivyo havijasimama kwenye misimamo yao na imesimama kwenye upande wa CCM. Hivyo nasema kabisa kuna vyama hivyo vingine vimesimama upande wa CCM, lakini vyama ambavyo vimesimama upande wao na sera zao zenyewe na misimamo yao ni ACT Wazalendo na Chadema. Ukiwasikiliza hao watu wa vyama hivi viwili misimamo yao, unasema kabisa hivi vyama ukivisikiliza sera unaona kabisa kwamba hawa hata kama wakichukua nchi na sera zao wanaweza katufikisha sehemu pale ambao wananchi tunapopataka, lakini vyama vingine hatuvioni kwamba vina mwamko. Kuna suala la kwamba kama chama cha Chadema kimesema no reform no election. Ukiangalia wao wana matakwa yao na matakwa yao yako kisheria na yako haki kabisa.
Baridi mwanangu.
Wanachokililia ni haki, kwa sababu ukiangalia kwa masuala ya kiuchaguzi kuanzia mwaka 2019 mpaka 2024 nchi imeharibiwa kwenye swala la uchaguzi.
Na baridi imepoa chenza.
Yaani ukiangalia tu hiyo mifumo kwamba ukiangalia mpinzani au mgombea anapambana na Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM, wanaenda kuchukua fomu, wanakuambia wewe je, huwezi kujaza fomu kwa sababu umekosea kujaza kwa Kiswahili. Ukiona hapo kuna matatizo, na maana walio wengi Chadema ina maana wajui kusoma, au walio kuwepo chama cha upinzani ACT Chadema hawezi kusoma. Ina maana unajua kabisa kwamba mifumo haiko sawa, mifumo inaibeba CCM. Ina maana hawa kweli wana matakwa yao kabisa ya kuchukua nchi. Ukiangalia mifumo yao jinsi wanavyoendea, unaona kabisa hawa wana dhamira kabisa ya kwenda kwenye hatua inayotakiwa.
Kwenye uchaguzi wa mwaka huu, hivi vyama viwili ambavyo vimesema kweli unaviona vyama vya upinzani, kwa sababu Chadema wao wameshasema watazuia uchaguzi, ACT wamesema wao watashiriki. Unadhani labda ACT wanaweza katoboa kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Kwa ST peke yao hawezi kutoboa kutokana na mifumo. Kama wataenda kwa mifumo hii ilivyo, hata mbunge mmoja hawezi kupata, hata diwani. Kwa sababu ukiangalia tu ule mfumo, kanuni iliyotolewa iliyosaini mwezi wa tatu ule, sasa kanuni zinasema kwamba wakala hataki kuingia na simu.
Kwenye chumba cha kupigia simu. Sasa wewe hapo utatoboa hapo? Wakala wewe unataka uangalie matokeo yako, utume makao makuu kwa bwana, hapa diwani wetu tumepata asilimia 60. Alafu pale anakuambia bwana wewe hautaki kupiga simu, hautaki kuingia na simu, utatoboa vipi? Mimi kwangu mimi Chadema naona wamesimama kwenye msimamo ambao ule unayetakiwa. Tuende kama tuende uchaguzi ukae sawa, mwananchi akapige kula kwa yule anayemtaka na kula zihesabike, alafu pale nani atajua mimi kweli Chadema nimekosa, anakosa kiwalali. ACT Wazalendo amekosa kiwalali. CCM ameshinda kiwalali. Lakini sio hii janja janja ambazo zinatumika sasa hivi. Hii janja janja ACT mwenyewe hawezi kutoboa. Mimi nakwambia mtangazaji, ACT ameenda tu pale lakini hawezi kutoboa. Kutoboa ni ngumu. Sawa.
Sawa.
Yaani kinachotakiwa hao amba wawili hawa vyama viwili viungane vitengeneze vuguvugu la kudai mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Hii ndio kinachotakiwa.
Okay, sawa.
Yeah.
Nashukuru sana. Labda pia ningependa kufahamu kitu kingine, labda kuna hawa ambao wanahama kutoka Chadema, tunafahamu baadhi ya viongozi wakuu, makatibu, manaibu wamehama kutoka Chadema wamekwenda Chauma.
Ndio.
Hili unatathmini vipi hii hama hama?
Hiyo hamahama mimi nataka hiyo ndo demokrasia na yenyewe ilivyo. Demokrasia ndo inataka hivyo. Wewe ukiona mimi hapa panifai unahamia upande mwingine. Ukiona hapo nanyanyaswa hamia upande mwingine. Hiyo ndo demokrasia brother. Mimi kwenye hilo mimi siongezi kwamba hawa sijui kuna wasaliti, sijui kuna nini. Demokrasia ndo inavyotaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nashukuru pia kwa maoni hayo na mtazamo. Labda unaweza kumpatia pia brother hapo kati anaendelea kupiga kahawa. Labda tuambie pia na wewe, labda unatathmini vipi siasa za vyama vya upinzani hapa nchini?
Vyama vya upinzani ni sawa, lakini sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie ndugu mtangazaji. Jambo lolote likishajulikana kwamba ni la mtu mmoja, ni la mtu mmoja, na baki kuwa la mtu mmoja. Wale wote wanaohama, wanaohangaika, wanaofanyaje, lakini wanajua kitu gani wanakifanya na wanajua wanaenda kuungana wapi. Wale wote ni kitu kimoja. Kama CCM wale wanajigawa. Kile chama ni kimoja tu, lakini yote ni mihangaiko mingine. Kwa hiyo hao wanaojigawa wale wote tunajua ni wote CCM tu, kwa sababu wewe angalia wanajigawa leo. Haya, wakishaona kwamba huku kumenuka wanarudi tena kwenye kule kule walikotoka.
Okay.
Kwa hiyo wanatusumbua hata sisi kuwafikiria fikiria na kuwawazawaza kwamba da, kwa nini wamehama huko, lakini kwa mtu mwelewa anajua kabisa kwamba mimi hapa nisisumbuke akili zangu kuwafikiria wao, wakati na wanajua kabisa kwamba hawa ni kitu kimoja wote. Kwa hiyo tunasumbuka tu kuwafikiria. Hao wote ni swala moja tu.
Sawa. Nashukuru sana. Mtazamaji wa The Chanzo, kama ambavyo nimekwambia, tuko hapa katika soko la samaki la Msasani, na kilichotuleta hapa ni majadiliano na wananchi. Tulikuwa tunazungumza na wananchi kuhusiana na mtazamo wao, wanaonaje maisha, hali ya kisiasa. Na moja kati ya kitu ambacho umetueleza ni kuhusiana na maisha, na wapo ambao wamesema ni kweli maisha ni magumu, lakini wapo ambao wamesema hali ya kiuchumi sio mbaya sana, uongozi, serikali umefanya kitu kwenye maisha na kiasi kwamba wanaona kuna afadhali kidogo kwenye maisha. Lakini pia tumezungumza mpaka hivi sasa kuhusiana na hali ya kisiasa hapa nchini, wanaiona vipi. Tumezungumza kama watashiriki kwenye uchaguzi, wapo ambao wamesema watakwenda kupiga kura. Tumejadiliana pia kuhusiana na siasa za upinzani. Hayo ni mambo baadhi ambayo wamezungumza wananchi kutoka hapa katika eneo la Msasani. Labda tulikuwa tunaelekea kumaliza, tunakwenda kumaliza huu mjadala wetu. Ningependa kufahamu labda kupata mtazamo wenu, labda mnaiona wapi Tanzania baada ya uchaguzi? Baada ya uchaguzi Tanzania mnaiona wapi sasa?
Hapo naomba urudie kwanza kidogo, maana sijakuelewa. Kuiona kivipi?
Kwenye maisha baada ya uchaguzi yatakuwa vipi?
Sasa hilo sawa, yani hapo kama vile tumeveshwa kitambaa usoni, hatuelewi kwamba sasa hivi kwa muda huu hali imeshakuwa hivi. Je, baada ya uchaguzi ukishakwisha, hatuelewi hali itakuwa vipi?
Yeah.
Maana yake kama tuna imeshindwa control sasa hivi, kwa hiyo kuna kuelekea sisi hatuwezi kujua. Kwa hiyo sisi tupo tu, yani tupo tu kama ile, kama tupo hatujui.
Okay.
Kwa hiyo swala itakuwa gumu mimi kukueleza ndugu mtangazaji au kulifikiria, kwa sababu kama maisha yameshakuwa magumu hali hii na ikishapita huo uchaguzi, kwa hiyo inaweza kawa mazuri zaidi au inaweza kawa mabaya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hilo bwana siwezi kuliotea hivyo.
Okay.
Sana sana, yani kiufupi
Sawa.
Hata sijui kwamba tunapoelekea tunaelekea wapi.
Sawa. Labda brother kama hajaanza kucheza pia mchezo wake mwingine, na yeye pia ningependa kupata maoni yake, mtazamo wako vipi? Maisha baada ya uchaguzi unaona yatakuwa vipi?
Maisha badala ya uchaguzi huwaga, yani mara nyingi sana maisha badala ya uchaguzi kidogo yanakuwaga magumu magumu badala ya uchaguzi, lakini ila kabla ya uchaguzi inakuwaga safi sana, na safi yake inatokana kwa sababu kama nilivyosema, wengi wanatumia nguvu kubwa sana kwenye uchaguzi, na wakishatumia nguvu kubwa kwenye uchaguzi wanakuta wao wanapambania sana pesa, yaani viongozi wanakuwa wanatoa hela nyingi ili mradi washike madaraka. Umeona, sio kwa sababu ya wapate uchaguzi yani sahihi. Utamkuta mtu anatumia pesa zake ili mradi apate madaraka. Sasa badala ya kupata madaraka anakuta inabidi sasa aanze kurudisha uchumi ambao yeye kashaupoteza. Umeona? Kwa hiyo inakuwaga ngumu kidogo, ila kwenye katikati huko mwananchi anakuwa kama anajipambania mwenyewe sasa.
Okay.
Umeona, badala ya kumwona ndio kama hivyo unatumia nguvu zako kubwa. Kwa sababu nini? Unaona sasa hapo unaishi kimungumungu, anasema ili mradi riziki anatoa Mwenyezi Mungu, basi unakuwa unapambana kibishi sasa.
Okay.
Lakini kwa uongozi na mtu wengi mimi naona wategemeagi sana upande wa uongozi ikishafikiaga kama hivyo, kwa sababu kweli kuna viongozi ambao tunaona kwa mfano kama ulivyosema, kuna viongozi ambao tunawaona kabisa wamepita, lakini unakuta wameanza, yani wameanza kuwa wanadharaulika, wameondoka wanaheshimika, umeona. Lakini na pia kuna viongozi ambao wanakuwa wanaanza wanaheshimika, wanaondoka wanadharaulika.
Okay.
Ila sema wanatumiaga tu ile ya mizali, mimi nishakuwa kwenye madaraka, basi anatumia anavyotaka yeye. Sana viongozi hao unakuta kama madiwani hayumbo. Unajua kwenye upande wa rais sana unakuta kama hivyo, yani vita kubwa vinakuwa kwenye siasa. Umeona, kwenye siasa unakuta huyu apewi nguvu, umeona, ya kushika madaraka. Unakuta kila siku sometimes watu wanauana, wanapambania chama fulani, huenda labda wanataka mabadiliko. Umeona, unaona naweza tukapata mabadiliko huenda yakawa zaidi ya tulipotoka, lakini unakuta wanapambana, unaona kabisa umati wanauana barabarani kwenye upande wa kuandikisha, kutumia nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku hamna kitu ambacho anachokiambulia. Unasikia naye mpinzani kaenda chama kile kile ambacho wewe ulikuwa na kipindi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo kwa sisi binafsi ndio maana unakuta wananchi wengi kiukweli ukiwauliza, yani tukiachana na ule unafiki, wananchi wengi ukiwauliza mtaani, wachache sana wanaoifuatilia siasa na wanahisi kama siasa ya watu wazima au wazee, kwa sababu ya vijana wanakuwa wanakosa nafasi zile ambazo wanaziona zipo sahihi. Mtu anakuwa anapambana kwa kadri awezavyo kupambania kiongozi anamtaka yeye, yule kiongozi aidha kiongozi anamfelisha, na kama sio kiongozi basi uongozi wenyewe pia unakuwa unafelisha viongozi wenzao wa chama pinzani. Umeona? Kwa hiyo sisi kwenye jambo kama hilo sidhani kama right kama ingelikuwa watu wa CCM labda wanapokuwa wanakosea, sidhani kama wanakuwa wanachukuliwa hatua, kwa sababu mimi nimefuatilia muda mrefu kidogo, umeona, kwenye masuala, sio mwanasiasa sana, lakini nafuatilia siasa inavyokwenda. Mfano waga naangaliaga kwenye upande wa viongozi, kweli tunawaona kuna viongozi ambao wana uwezo wa wanaweza kawatukana viongozi wa tunaweza tukasema chama kisichotawala na wakawa yani wakawa fresh, yani ikawa imeisha tu kawaida, lakini wao wanakuwa wanatumia nguvu kubwa sana yale maneno yao kuyaongea, kuyatoa kwenye siasa na kuyapeleka kwenye upande wa vita. Umeona? Sababu mimi naamini kama kila mwananchi au kila mgombea anakuwa na uhuru wa kuongea, basi wewe usimkataze ataongea nini. Kikubwa ziepukane na lugha za matusi.
Lakini kwenye upande wa wewe ukipondwa usilalamike, na wewe unamponda. Umeona? Huu ni ukweli na uwazi. Umeona dunia sasa hivi ni kijiji. Umeona? Kwa hiyo yani kama kuna kitu ukipondwa tunaona wewe kubali kupondwa. Umeona? Bwana hapa umekosea, ulituambia hivi na hivi, unaweza ukakosa kikauli. Bwana wewe bwana unakumbuka ulisema 1 2 3 kwenye swala la huu masuala ya uchaguzi na kuaje tena leo sisi tunaongea tuonekane kama tumeongea jambo baya kiasi kwamba kikubwa, na aliyakuwa mimi mwenyewe pia napambania hao wananchi ambao wewe unawapambania wewe. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikopo napenda tu kusema kitu kikubwa, viongozi wa chama pia wa chama pinzani wasidharauliwe, nao pia wana uhuru wao, kwa sababu mtaani tupo raia pia wa pande mbili. Umeona? Wananchi wa pande mbili. Umeona? Kama tunavyoona kuna timu kubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukimheshimu Yanga kwa sababu eti yeye yupo sehemu fulani, ukamdharau Simba unakopo bado hujafanya kitu, na ukamheshimu Simba kwa sababu Yanga yupo kwenye wakati mgumu, inakopo pia haujengi, unabomoa. Umeona? Kwa hiyo nao pia wasidharauliane. Sisi tunapenda kuona viongozi bora. Umeona?
Yeah.
Viongozi bora, tukimuona CCM, tukimuona Chadema anaenda sawa, nchi inaendelea, wote wanatupambania sisi na kuwa vizuri zaidi. Yaani hakuna ushindi bila ushindani. Yaani kama kuna kuwa hakuna ushindani, yani ushindi hapo hakuna. Yaani sawa na umejishindia mwenyewe. Umeona? Ni kitu ambacho hakiingii yani akilini na hakina mantiki. Kwa hiyo tulikuwa naomba viongozi wetu ambao wapo kwenye madaraka wajitahidi sana. Umeona? Wajitahidi sana kuangalia pia hawa ndugu zetu wa upande wa pili. Na wao pia wana haki zao za kuongea. Sio kidogo huyu mara sijui tangia kipindi kile sijui nasikia kina Sugu, sijui akina nani wanaekwa ndani wanatolewa, wanaekwa ndani wanatolewa. Sasa wewe unakopo kidogo unakuwa unawakosesha amani.
Okay.
Bwana sawa, yule kiongozi kakosea, muite kama kiongozi mwenzenu. Sio mumuite kama vita yani, kama mgomvi mwenzenu. Bwana njoo ndugu yetu.
Okay.
Bwana siasa inahitaji 1 2 3, na mwenyewe umesomea siasa, lugha hii haitakiwi. Umeona? Akirudia tena ndio hivyo, sisi binadamu tunakosea mara nyingi. Yaani hata kama ingekuwa kwa mfano aliyoumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyoko duniani, basi tu mtu akikosea na mhukumu hapo papo hapo bila kuangalia kesho anaweza katengeneza jambo zuri. Huyo huyo anayefanya jambo baya, kesho atatengeneza jambo zuri.
Sawa.
Umeona, hakuna mtu anayeendelea, yani anayefanya mabaya kila siku.
Sawa. Nashukuru sana.
Ndio, asante.
Yeah, labda chief, kwa kumalizia, tupe na pia mtazamo wako, labda unaona wapi maisha baada ya uchaguzi? Maisha yatakuwaje mtaani?
Asante. Kama mwanzo unakuwa hivi, mwisho utakuwa mgumu zaidi.
Okay.
Yeah. Mwanzo uko hivi, mwisho wake ni hatari zaidi, yani mara mbili yake. Mara mbili yake inakuwaje? Kama sasa hivi kwenye uchaguzi tunaenda kwenye uchaguzi, kuna vitisho vikubwa sana, watu kutafuta madaraka kwa nguvu sana. Mwisho wake itakuwa nchi hii wewe hata ukikanyaga ardhi inabidi uilipie. Yaani ukikanyaga ardhi inabidi uilipie kwa sababu nguvu zinatumika sasa hivi. Teka teka zinakuwa nyingi, uaua zinakuwa nyingi, yote watu kugombania nini? Madaraka. Sasa huyu anayeteka naye uwa akishapata madaraka, hakuna mtu atakayesimama pale akasukuma jiwe au akafanya nini. Kila kitu kitakuwa mara mbili yake. Asante.
Sawa. Labda mtazamaji wa The Chanzo, kama nilivyokuambia tulikuwa hapa katika eneo la soko la samaki Msasani, na kitu ambacho kilikuwa kimetuleta hapa ilikuwa ni kuzungumza na wananchi. Tumezungumza na wananchi kuhusiana na tathmini yao kuhusiana na hali ya maisha wanaionaje kwa hivi sasa, lakini pia tumezungumza na wananchi kuhusiana na tathmini ya jinsi wanavyoziona siasa za vyama vya upinzani, lakini pia tumezungumza na wananchi kuhusiana na nafasi ya Rais Samia kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, mambo gani atakayombeba, lakini pia mambo gani atakayomuangusha. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumejadiliana na wananchi, lakini pia bila kusahau tumezungumza nao kuhusiana na ushiriki wao kwenye uchaguzi wa mwaka huu, na jambo kubwa ambalo tumezungumza nao ni kuhusiana na swala la kupiga kura. Tumetueleza kwamba kama watakwenda kupiga kura au watasusia watakwenda kupiga kura. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mambo ambayo tumeyajadili. Na ambako kufikia hapa, mtazamaji wa The Chanzo, hatuna tena la ziada.
Ulikuwa nami Lukelo Francis, nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Kirati, lakini pia tumekuwa na saa nzuri katika eneo hili. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hatuna tena la ziada. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kama utatamani pia tuweze kufika kwenye kijiwe chako kwa ajili ya kuzungumza, kupiga story, kuzungumza na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii yetu, unaweza pia ukatualika kwenye kijiwe chako. Mpaka hivi sasa hatuna tena la ziada. Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, lakini pia endelea kufuatilia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kwa habari mbalimbali. Nikutakie kila la heri na wakati mwema. Asante.